Mechi ya Simba na Dodoma Jiji ambapo iliisha kwa Simba kuibuka na ushindi wa goli 1-0 ilikuwa ni wasaa mzuri wa kutazama maingizo mapya ambayo yalisajiliwa na Simba katika dirisha hili dogo. SAWADOGO pamoja na Baleke. Baleke ilikuwa hakuna shida, yeye aliipatia timu yake goli dakika ya 45, goli ambalo limedumu mpaka dakika ya 90 na Simba kuibuka na ushindi na kuondoka na alama tatu muhimu. Lakini kwa upande wa SAWADOGO, yeye alicheza na ikafika dakika ya 78 akafanyiwa mabadiliko, nafasi yake akaingia Kapama, lakini huyu SAWADOGO alipewa kadi ya manjano kwenye mechi yake ya kwanza akiwa na uzi wa Simba, lakini Baleke kwenye mechi yake ya kwanza anaipatia Simba goli. MCHAMBUZI wa soka hapa nchini SHAFFI DAUDA amemsifia SAWADOGO na shabiki akaja hapa chini kumchana. SHAFFI DAUDA aliandika, mechi ya kwanza kwa kiungo Ismaili SAWADOGO kwenye eneo la kiungo ilikuwa ni mechi nzuri sana kwake ya kuanza nayo, na ameanza na basics zaidi, haswa mchezaji mpya akiingia kwenye timu unampa nafasi ya kung'aa Msimbazi. SHAFFI DAUDA aliishia kwa kuuliza swali, lakini shabiki akaja akamjibu hivi: sijui kwa nini mnashindwa kusema ukweli kwamba SAWADOGO sio mchezaji mzuri. Hivi SAWADOGO mna uhakika anaweza kumsumbua Kanouté au Mzamiru? Ni mipira mingapi jana imeanzia au imepitia katikati ambayo ilikuwa ni mashambulizi hatari kwa Simba? Tushukuru Butu wa Dodoma katika kumalizia. Ushindi wa 1-0 unawafanya muone kama hakufanya makosa au alisaidia timu, lakini katika eneo la mpira imepita sana. Tushukuru Dodoma hawakupata goli. Hii ni nukuu ya shabiki anajiita Sport Leg akimjibu SHAFFI DAUDA mara baada ya kumsifia Ismaili SAWADOGO kwenye mechi ya jana ambayo mechi ilimalizika na yeye alipewa kadi ya manjano. Lakini ingizo lingine la Baleke, yeye mechi ya kwanza alifungia Simba na Simba ikaondoka na alama tatu muhimu. Je, una mtazamo gani kwa hiki? Acha komenti yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hassan Thabiti.